Jambo mpenzi mtazamaji, kokote uliko, na tumai u mzima na buheri wa afya. Karibu kwenye meza ya habari za magharibi mchana, zikiwa zimetimia saa 7 dhuhuri saa za Afrika Mashariki. Ni mengi mtazamaji tumekuandalia, lakini mwanzo mimi nafahamika kama Juma Ng'etich. Tunamwananga taarifa ambapo maafisa wa NTSA pamoja na wadau wengine wa usalama barabarani kutoka Bonde la Ufa wamekutana jijini Nakuru kuweka mikakati ya kuimarisha usalama barabarani na kupunguza ajali. Kikao hicho kinajiri wakati mamlaka zikisisitiza umuhimu wa ushirikiano kati ya wadau katika kudhibiti ajali, kuboresha utekelezaji wa sheria na kuweka barabara salama kwa watumiaji wote.
Na nimeita kikao hiki ndio tusemezane mambo na usalama barabarani na pia kureview mwaka jana wakati kama huu tulikuwa wapi. Mwaka jana katika wakati kama huu tulikuwa na fatal accidents mingi, ilikuwa 88,017, na mwaka huu wakati kama huu tuko na 3840, na inatuonyesha tumepiga hatua na tumekaa tukisemezana na stakeholders wote, that is NTSA, KeNHA, Matatu Association and Boda Boda and county government. Tumejaribu sana na tumeweza kunasa watu wengi wale wanaendesha gari vibaya, wale wanakunywa pombe wakiendesha magari, na ndio imetusaidia kureduce accidents katika mkoa huu.
Pengine tuangalie kwamba mwaka ulipoanza mwezi Januari hadi mwezi wa tatu wa nne, hapo kulikuwa na mikasa mingi, lakini kufikia sasa tuseme kwamba imepunguka. Tuambie pengine ni mambo yapi ambayo mmezingatia haswa, na vilevile pia mkutano huu wa leo ni akina nani ambao wamehudhuria?
Mwanzo tume reduce kwa umbali sana juu ya sensitization. Tumejaribu sana kukaa na bodaboda, tumejaribu kukaa na watu ya matatu, tumejaribu kufanya kazi kwa pamoja na watu ya NTSA kunasa wale watu wana funja sheria za barabara na kuwapeleka kotini.
Hii leo ni akina nani wako hapa?
Hapa tuko na watu ya Matatu Association owners, tuko na watu ya bodaboda, tuko na watu ya KeNHA, tuko na watu ya NTSA, tuko na watu ya county government na pia tuko na polisi.
Mwito wako kwa sekunde za kuhesabu kwa madereva, haswa tunapotarajia kwamba miezi miwili mitatu tunaingia msimu wa Krismasi ambapo mara mingi hushuhudia visa vya ajali.
Wito wangu ni kwanza, accidents nyingi zinafanyika juu ya behavior ya madereva. So wito wangu kwa madereva ni ku make sure wamefuata sheria na kila sheria ile vile iliwekwa itafuatwa vile inatakikana, na watachukuliwa hatua kali wasipofuatilia sheria.
Askofu mkuu wa kanisa la Anglikana Kenya Jackson Ole Sapit ameziomba idara za usalama kuchukua hatua kali dhidi ya magenge yanayovuruga mikutano ya kisiasa nchini. Akizungumza katika kaunti ya Kisii wakati wa ufunguzi rasmi wa mkutano wa kitaifa wa vijana wa kanisa hilo, Sapit amekosoa kuongezeka kwa uvumilivu mdogo wa kisiasa na kuonya kuwa hali hiyo isipodhibitiwa, nchi inaweza kukabiliana na vurugu kuelekea uchaguzi mkuu wa mwaka wa 2027. Hata hivyo, amewataka vijana kukataa kutumiwa na wanasiasa kuchochea vurugu na machafuko humu nchini.
My call to those who are maintaining law and order, particularly the Minister of Interior and the IG and the DCI and those who are managing public order, please take over charge of public order and remove it from the hands of goons. Because if we continue to see goonism in this country reigning without being abated, then it is preparation for chaos, and we don't want that chaos. We want peace for businesses to thrive. Even whoever is looking for leadership, you don't want to lead a dispersed nation. You need to lead a nation that is cohesive and united, and you need to lead a nation that belongs to all of us. So my urge is let us all be careful in the utterances, whether you are in the opposition or in government. Let us use our tongues to bless Kenya, not to divide Kenya, to give hope Not to create a state of hopelessness, and those who
Kwingineko ni kuwa serikali ya kaunti ya Kakamega imezindua mradi wa uwezeshaji jamii wenye thamani ya shilingi milioni 60 kwa lengo la kusaidia wananchi kuanzisha na kuimarisha shughuli zao za kiuchumi. Mradi huo unalenga kuongeza uwezo wa jamii kujitegemea na kuboresha maisha ya wanufaika kwa ujumla.
Leo tunaacha hapa 5 million Kenya shillings. Kila wodi itakuwa inapokea shilingi milioni 1. Na tumesema ya kwamba zile vyama 20 20, kila chama itakuwa inapokea shilingi 50,000. Na yote tunapatiana na Waholo leo. Tukitoka hapa tutaingia Butere. Butere tutapatiana shilingi milioni 5. Tukitoka Butere tunaingia Khwisero. Khwisero tunapatiana shilingi milioni 4. Kutoka Khwisero tunaingia Ikolomani. Ikolomani shilingi milioni 4.
Tukizidi kusonga mbele, mtazamaji, ni kuwa afya ya wananchi katika kaunti ya Kakamega na Busia inaendelea kuwa hatarini baada ya wahudumu wa afya kutangaza kuendelea na mgomo wao kutokana na malalamiko yasiyotatuliwa. Mgomo huo unaweka shinikizo zaidi kwa huduma za afya, huku wahudumu wakisisitiza kuwa hawatarejea kazini hadi masuala yao yatakaposhughulikiwa kikamilifu.
This county, ever since the inception of this government, they have never employed any clinic officer. They have only done nine clinic officers, which was a replacement. We are demanding that actually we are the backbone of health. Primary health care is taken care of by clinic officers. And therefore, we can never be taken for granted. We shall go to an extent of even shutting down even private sector if our ultimatums are not met.
We want first to appreciate the county government of Vihiga and the county government of Bungoma. They have signed the CBA. Bungoma has gone ahead and even implemented the CBA, awaiting the IPPD code. But unfortunately, we have two chronic counties with lazy leaders who cannot find the time to get in the office and simply sign a CBA. Our call today, please come back from strike. Our governor, our county secretaries, come back from strike. Come to office, work so that you allow other officers like clinical officers to resume their duties and work.
Nimefanya dialysis mwaka mzima, kuanzia mwaka jana mwezi wa pili mpaka saa hii. Na kwa leo tumekuja tukaambiwa tujitafutie mahali pengine, hapa hatuwezi tibiwa.
Ya kuleta wagonjwa hapa ndani, alafu tunarudi tena na wagonjwa wenyewe. Sasa hii nurses ndio wako kwa nini wako kwa maandamano? Kwa sababu ya pesa hakuna hapa ndani, madawa hakuna hapa ndani. So sisi kama wakazi wa Kakamega County, hiyo ndio kitu tunataka tuzingatie.
Kwingineko ni kuwa viongozi wa kisiasa wamehimizwa kuacha kuwatumia vijana kama chombo cha kufikia maslahi yao binafsi badala ya kushughulikia changamoto halisi zinazowakabili wananchi kwa ujumla. Wito huo unajiri wakati vijana wakizidi kutumika katika mikutano na misukosuko ya kisiasa, huku viongozi wakitakiwa kuwajibika na kulinda mustakabali wa vijana.
Sisi tunaombea Kenya. Tusipoelewa mambo haya, mtadanganywa na watu watazuka na vitu vingi. Na mtu amesema ya kwamba ukitaka kuua maono, introduce another one. Na viongozi ambao wanataka kuwajibika, they will always run with various things.
Hampendi kusikia wale watu ambao wako na maono. Sasa hii jamaa akitokea from nowhere awambie tafadhali, nataka mnifuate, mnaweza hata acha hata maiti.
Mwende mfuate mpewe shilingi 100 100. Baada ya mquestion huyu mwanasiasa, hii pesa ambayo unatupatia 100 100 umetoa wapi? Kazi yako kama mwanasiasa ni nini? Kutengeza mabarabara, ku make sure shule zinajengwa, kuna toilets pale shuleni ili watoto wakuwe na mandhari mazuri ya kupata elimu.
Sadakta mpenzi mtazamaji, kwa kuwa nasi toka mwanzo hadi sasa, niruhusu nipate mapumziko japo mafupi, lakini nikirejea nitakuwa nakufululizia taarifa hizo ambazo tumeziandaa kwa ajili yako.